Kisa cha Jacinta Kariuki ambaye alikuwa mzoefu wa kukata miti kwa minajili ya biashara ya makaa, sasa amegeuka na kuwa balozi wa mazingira na kuitunza. Tupate mengi zaidi na mwanahabari wetu Shalin Mwende.
Naoshangwa hivi, ukiiosha unaitoa ile mbegu iko sawa. Kuna zile zinakuanga chini na kuna zile zinakuwa juu.
Kutana naye Jacinta Kariuki, mwanamke mwenye umri wa miaka 48 kutoka eneo la Imenti Kaskazini katika kaunti ya Meru, ambaye kwa sasa kipenzi chake ni mazingira.
Bila kuoza, na ukiipanda inamea haraka.
Lakini kabla ya hapo, Jacinta alikuwa mmoja wa tunu kukata miti ili kuichoma na kuuza makaa, biashara ambayo kulingana naye ilikuwa ya kawaida hadi pale ambapo alipata mwamko mpya wa kutunza mazingira.
Kazi yangu ya mbeleni ilikuwa ni ya kuvunja kuni, na saa hii wakati tangu nianze hii maneno ya mbegu nimesaidika kiwango kikubwa.
Kwa takriban miaka 3 sasa, Jacinta amekuwa bingwa wa kupigania usafi na ulinzi wa mazingira, azimio ambalo anasema halijawa rahisi kwake, lakini kwa usaidizi wa mashirika mbalimbali, Jacinta sasa ana sababu ya kujivunia kuwa bingwa wa kutetea mazingira.
Mimi nakuwa naokota ile threatened species ya hapa misituni yetu, ile miti ambayo ilipotea kisamani, miti ilikatwa. Sasa kwetu tumekuja kufunzwa na ITF, ndio maana ninawashukuru kwa kufanya sisi tujue ya kwamba umuhimu wa miti ile yetu ya kisamani. Sasa kuna miti ile ITF walitufunza kuokota hiyo miti, hatukuwa tunajua maana yake, lakini kwa sasa tunaweza kuzunguka kila pahali tukiokota hii mbegu ya threatened species.
Bingwa huyu anayapenda mazingira kiasi cha kualika wenzake kwenye azimio lake la kuhakikisha kuwa mazingira yanalindwa kwa faida ya kizazi hiki na vizazi vijazo.
Saa hii tumepanda miti, hata ile hewa tunavuta ni sawa. Unajua miti ndio inatupeanga oxygen ya kutusaidia. Tumepata benefit ya chakula kutoka kwa hii msitu.
Nimesaidika sana toka nitoke shule, nimejoin group ya Rwambeka, alafu tumelima, nimewasaidia watoto wangu kuwalipia fee na wamesoma.
Na hata tunafikiri tutaendelea hivyo mpaka to make sure hii miti imeshika kwa msitu irudi pahali ilikuwa zamani, sababu zamani hatukuwa tunakosa mvua kama saa hii.
Napanda miti ya avocado, napanda makandamia, kuko na kahawa, kuko na passion, hiyo yote napanda. Kwa hiyo nikipanda ikikua napata mazao, nikiuza napata pesa, nanunulia watoto wangu chakula, nalipia watoto wangu fees.
Na kama njia mojawapo ya kuihudumia jamii, Jacinta sasa anapanda miti kwa wingi huku akiendeleza ukulima kama biashara.
Ninajaribu hata kusambaza hizi mbegu Kenya yote mahali naweza nini, nikiitizwa mbegu nina supply hii mbegu, wanaenda wanapanda ili warudishe hii miti kama ile ya zamani venye ilikuwa. Sababu saa hii kama hakuna mti, hakuna msitu, hatuna mvua, tuko na njaa, tunakufa njaa tu.
Shalin Mwende, LookUp TV.